Lilikuwa na mabango mbalimbali huku wakitumia kipaza sauti kueleza madai yao kwa serikali ya Tanzania. Baada ya muda.
Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Wa Tanzania wanaoishi Marekani siku ya hapo jana waliweza kuandamana kwa ajili ya kushinikiza haki kutokana na kutekwa kwa Deus Soka. Tunafahamu kwamba Deus Soka alikuwa ni mwenyekiti wa vijana Chadema. Deus Soka alipotea tarehe 8 mwaka 2024 na mpaka leo ametimiza mwaka mmoja tangu alivyotekwa. Raia wa Tanzania wanaoishi Marekani wameamua kuandamana katika ofisi za IMF, yani International Monetary Fund, kushinikiza kupatikana kwa Deus Soka. Hilda Newton ni mmoja wa wanaharakati ambao wameripoti tukio hilo katika mtandao wa Twitter, na nukuu kile ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter: leo Watanzania wanaoishi Marekani wameandamana kwenye ofisi za IMF kudai haki ya Deus Soka na wenzake ambao leo wametimiza mwaka mmoja tangu watekwe na jeshi la polisi. Mungu akubariki sana dada Rehema na wenzako kwa kazi nzuri. Hashtag justice for Deus Soka, hashtag one year today. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli. Wa kwanza anaitwa Angel 17 anasema Deus Soka, sasa IMF wanahusikaje? Kuna vitu mkivifanya mnaonekana wajinga. Heche ana akili sana, sidhani kama anafurahi akiona hizi posti. Lakini Twikomi anasema unaandamana halafu unaficha sura. Lakini Rahim Kali anasema mwaka mmoja baada ya kutekwa na kupotea kwa Deus Soka, mpo nyie mnakula na familia zenu, halafu mnajinasibu eti mko salama. Mungu aishivyo atakuja kulipa na muda sio mbali, na sio mbali wewe, we be loved and wish you well Soka. Lakini Dhecha anasema leo ndio naanza kuelewa, karibu vijana wengi wa Chadema hawapo Tanzania. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton kuhusu Watanzania kuandamana pale nchini Marekani kushinikiza IMF kupatikana kwa Deus Soka. Jina langu Dio KTV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.